Kwamba mna furaha sana.
Sana sana, zaidi ya sana. Yaani mashabiki wa Yanga tuna enjoy kwa sababu timu yetu namna ambavyo viongozi wanaisimamia.
Furaha yenu inatokana na nini sasa?
Hebu angalia namna ambavyo mashindano tu ya Mapinduzi ya Zanzibar tumeleta squad ambayo yani tunaiona Yanga yetu ya baadaye. Kama unawaona wale kina Shaibu, wale madouble center goalkeeper wale wanaweza kucompete sasa hivi na KVZ. Hawajakomaa bado kisoka, yani kufikia level kubwa. Ndani ya miaka miwili mitatu nafikiri wale wanapambana na nani? National Ahli watapambana na Mamelodi.
Umepiga pakubwa.
Wydad Casablanca. Sababu kuna watu wameleta vikosi vinavyopambana na Wydad Casablanca na wanacheza na KVZ hawa hawa. Wanacheza na hawa kina Jamhuri na bado ngoma zinakuwa ngumu kwao.
Na nani sasa?
Hujawaona?
Alafu shida ni kwamba kikosi kauka nikuvae.
Sasa.
Yaani Ngoma anacheza na KVZ. Simba akicheza na Wydad Ngoma yumo. Simba akicheza sijui na Jamhuri Ngoma yumo. Simba akicheza sijui na Yanga Princess Ngoma yumo.
Sasa mimi nataka kusemaje sasa hapo?
Ndio ninachokwambia mpaka zile bendi za wa JKU Ngoma yumo. Kwa nachoweza kusema tu ni kwamba yani kuna umbali sana wa mbingu na ardhi kati ya hao ndugu zetu madunduka na sisi wananchi.
Sisi wala.
Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kwa upande wa pili wa madunduka katika wanachama wao ambao wamekuja ni wawili tu, Mzaramo na yule dokta.
Wengine wote wanaswaumu.
Lakini wengine
Mbona wapo kina Pasi Milioni, yuko Baby Mary.
Anaswaumu huyo kaingia jana, waja leo kaondoka leo.
Pasi milioni ameingia na boti ya asubuhi ambayo iliondoka Dar es Salaam saa 2 usiku. Kwa ametoka Dar saa 2 usiku amekuja kuingia saa 12 asubuhi.
Tena aliingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Kwa nachoweza kusema tu ni kwamba Zanzibar ni salama na atakaye aje.
Wanaume tupo huku, tuna siku zaidi ya siku 12 tuko hapa na tunazifunga sita vizuri. Sita tushawal, tumewaandalia watu dozi ya goli 6.
Wakina nani?
Hiyo ni siri ya kambi, atakaye kanyaga ya kanyage, lakini tunawakaribisha
Ni hatua gani Godi?
hatua yoyote ambayo watakuwa wameamua kuyakanyaga, kwa sababu baada ya jana kutangazwa pale na watacheza na Jamhuri wakashangilia.
Kwamba APR au?
Baada ya kushangilia tukakumbuka kwamba Jamhuri alikula 5 kwa Yanga, Dunduka naye alikula 5 kwa Yanga. Kwa hiyo wameshangilia kukutana watu wenye level moja. So una kumbukumbu nzuri.
Alafu na kingine cha kutoka Zanzibar nilichokipenda zaidi ni baada ya yule mtangazaji kusema kwamba nusu fainali ya pili itakuwa ni kati ya Simba na Jamhuri. Walisema vipi Zanzibar? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Walimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata njia nyepesi kwa wao kwenda hatua inayofuata.
Wazanzibari. Sisi hapo
Yaani kwamba watajipigia.
Kwamba watajipigia, lakini sisi cha msingi ni kwamba kwa mtu ambaye tumepewa ni baba yetu, timu ya baba yetu Paul Kagame kutoka Rwanda.
Jamhuri.
Kwa hiyo Rwanda atatusamehe kwa sababu kuna ule msemo wa Kikristo unasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Bwana.
Na kwa Waislamu kwa Zanzibar wanasema kullu nafsi zakatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tena inna lillahi wa inna na APR kuna
Shaua mbona mapema sana ninyi mnachukua kina Shibobu wako pale.
na hawa APR hawa kuna kitu hawajazingatia.
Gani?
Kule Kigali kuna timu inaitwa Rayon Sports, ni timu ya wananchi kama ilivyo Young Africans. Hawa APR si tunawachukulia kama ni madunduka kwa sababu ni wapinzani wa Rayon Sports.
Madunduka
Hata kwa kila wananchi wa Rwanda, timu ya wananchi lazima kesho wafurahi. Kwa lazima kufurahia kwao ni kumtandika dunduka wa Rwanda. Kwa hiyo huyu dunduka wa Rwanda kaingia chaka lile zito, kacheza na kina Ngoma pale, kawakuta wale kaukankuvae, lazima mchezaji hivyo. Jana ulijifunza kitu kwamba wewe jana kuna kitu ulikinoti.
Na Ngoma ndo kauka nkuvai sasa hivi. Kitu gani?
Kikosi kilichotoka kinachoenda kwenye mechi ya madunduka ya jana, Onana hakuwepo. Kile kikosi si unacho Meida? Onana alikuwa jukwani, tumekaa naye sisi, kakaa pale, Ayubu yuko chini anapiga uma. Saa 2:10 wachezaji wanataka kuanza kwenda kucheza mechi saa 2:15. Onana kashuka chini, Ayubu kapandishwa jukwani. Booster ile hapo.
hapa kwenye hesabu.
Sababu hizo.
Je, ukimuona Onana hapo nakupa milioni.
Ukimuona Onana ndio ujue hiyo kaukankuvae.
Nakupa milioni. Kuna Feruz, kuna Kapombe, kuna Chemaloni, kuna Hamisi, kuna Luis, kuna Fili, kuna Boko, kuna Baleke.
Hata kwa haraka haraka sijamuona.
Kwa ndio maana tukiwaambia hawa kauka nkuvai hawataki.
Kwani sasa wanakataje?
Alisahaulika itakuwa eh?
Kauka nkuvae, kocha kila akiangalia, nani anisaidie ni yule yule. Nani anisaidie ni yule yule.
Na unaona sasa hivi ana ubonda. Atasumbua mkikutana.
Bado sana.
Na kuna muda ilifika Onana baada ya kukabwa akadondoka, yule kocha wao Benchika akawa anamfanyia hivi, jiangushe tupate penalty.
Akamwambia chop chop luka.
Kwa ndio maana tunasema kwamba walizidiwa sana Simba jana kusema ule kweli.
Kwamba walizidiwa.
Na ndio maana tukashangaa baada ya kusema man of the match, alafu na mtangazaji wa hapa New Amaan Complex alikosea.
Eti man of the match anatoka kule.
Baada ya kusema man of the match wa leo hii ni nani sijui Abedi, akasema Salim Ali Salim.
Abedi Ali Salim. Yaani kama alijipanga hivi kwa
Hussein Abel
Alikosea.
badala kumpa Hussein Abel akampa Ali Salim ambaye hata kuwepo.
kosea ipo. Sasa labda yeye alipoona kwa haraka haraka alichukulia ni Alisali.
Hata kuwepo. Ilikuwa kama mikakati kwa sababu hata Hussein Abel yenyewe alizidiwa kiwango na goalkeeper wa APR. Yule goalkeeper wa APR unajua ni kama mdogo wa Kediara, chini anapiga pass.
Ni mtoto wa mjomba na shangazi.
Anadaka vizuri sana yule goalkeeper.
Kwa sababu anaitwa
Ila tu kwa sababu alicheza na Madunduka nadhani.
Saleh Jigui. Saleh Jigui.
Au kwa sababu alicheza na Madunduka.
Of course.
Akutana na wananchi nadhani shughuli yake itakuwa nzito.
Kwa mimi bwana Wanyarwanda nachowaambia tu kwamba umeshiriki kwenye haya mashindano apele ya Rwanda. Baba yangu nadhani mnasikiliza, muraho Banyarwanda murakoze sana ndabakunda. Asante.
Sisi tufafanulie, umetuacha.
Nimesema kwamba mambo vipi Rwanda, nawapenda sana Wanyarwanda, asanteni sana. Kwa timu ya APR ya Rwanda ni kwamba tumewapenda, lakini Yanga imewapenda zaidi.
Kama mtawatandika.
Sisi hao.
Of course. Na ndio maana tumeambia bwana, kutokana na tulikuwa tunataka madunduka, tumewakosa, basi hao tutapiga 6 6 tushawari.
Sita tushowaliko pale pale. Ile haitoki. Yaani kule bara si kulikuwa 5.
Kwa nini sita? Mmedhamiria, mnajiamini zaidi kwenye sita.
Kule bara kulikuwa na goli 5. Tumemtandika mtu 5.
Hamsa.
Anatakiwa yule mtu apigwe hapa 6. Hapa ndo kuna 6 tushawa.
Huyo mtani wenu Simba sasa.
Yaani yule dunduka yule anatakiwa hapa apigwe 6.
Kwa sababu unapomla samaki kule bara tumeshakula upande wa huku, akija upande huku tunakuja kumgeuza, na kuja kumgeuza lazima utumie nguvu moja. Kwenye ile miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibari, basi itakuwa ni 6 alafu mkato 0 6 bila.
Yeah.
Watu onyeshe tujue wapi panapovuja. Bwana kwema.
Kwema kabisa.
Umetulia, huna wasiwasi.
Ah, bila shaka.
Nini kinachokupa ujasiri kiasi hicho?
Kinanipa ujasiri kutokana na timu yangu ninavyoiona iko vizuri.
Vizuri eneo gani bana? Mbona wengine wanasema hamna?
Mote, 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 mote. Mote.
Wapi?
Yaani wachezaji wote wote wako vizuri
Unaamini kwamba mkutana na APR mtawachapa?
sana tu.
Sana vipi? APR nao watu wako vizuri.
Watachapika tu. Sawa, hamna shida hao. Tutakutana tu hapo uwanjani kesho Mungu akipenda inshallah.
Basi kila la heri. Anko msogea kwa hapa, unacheka unafurahi tu.
Unajua nimefurahi kwamba tumekamilika ile idara. Unajua kuna kipindi si Yanga tuliteseka sana. Mateso yalikuwa makubwa. Sasa hivi timu yetu inaweza kukakaa na koroshi zako, maziwa, karanga, unajua afu labda na vyakula kidogo vya Kizanzibari, pweza kidogo, na samaki kidogo, tasi nini, unakaa unakula, unaangalia timu yako.
Unashushia.
Yaani unataka pressure. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha furaha. Kwa hiyo tunafurahi kwamba inafikia hatua mpaka kikosi C tunacheza alafu tunakuwa tuna wasiwasi.
Si kipi tena?
Sasa dadangu, kikosi kilicheza mechi ya juzi, kikosi kile. Kikosi C kule bara kuna mechi ambayo ilikuwa kama inaahirishwa ahirishwa hivi, mara inapangwa tarehe hii, mara inapangwa tarehe hii, haieleweki. Sasa wale watu na kama wakipita kutana nao, sijui kama sielewi kama wanajulikana hawa dadangu.
Kwamba kina nani hao?
Kuna watu ambao kuna baada sisi kumtundika zile hai, baada ile hai kuna mechi inayofuata ilibidi acheze na huyo.
Azam.
Sasa kuna na kumbe unamfahamu. Sasa kuna kama ile mechi kama inatolewa tolewa bwana, oh, tarehe fulani sasa sijui kwamba kama akikutana naye kama je atapita au vipi, lakini sisi tunamwombea heri ili tukutane naye tumzilishie bwana. Sasa unapigwa bara, unapigwa visiwani, kama kauli yetu kwamba je, dada yangu, ngoja nikwambie kitu moja. Nafikiri wewe ushawahi kula chapati. Chapati unaifahamu. Na inawezekana ushawahi kuitengeneza. Chapati inapikwa pande mbili. Yaani chapati inakaangwa alafu inageuzwa hivi. Kama chapati haijageuzwa inakuwa haija.
Ive pande zote mbili.
Hata samaki. Sisi Wazanzibari tunapenda samaki. Wazanzibari yani samaki ndio chakula chetu kikubwa sana. Raha ya samaki dadangu, yani akishakaangwa labda amekaangwa au amepauliwa yule amepikwa. Unavomla yule unaanza kumla upande mmoja. Pap pap pap. Anabaki mwiba. Alafu unamgeuza. Ukimgeuza upande wa pili unakula upande mwingine. Ndio raha unajua samaki. Mimi
Inaonyesha Yanga inakupa raha sana, inaonyesha.
sana.
Eneo gani sasa pale?
Dadangu, nafikiri wewe Yanga unaiona inapocheza. Yanga haina eneo baya. Kuna eneo gani ambayo Yanga kuna eneo baya? Hakuna eneo baya, kila sehemu iko vizuri. Wanasema watu na striker. Sasa mnajiuliza, hawa watu wako na striker, mtu anakula 5, mtu anakula 4. Sasa huyo striker tuna striker vipi? Kwa hiyo mpaka striker, mbona tunashinda na magoli mengi? Kwa hiyo Yanga kila eneo iko vizuri.
Tamani kuona kina Pacome, Yao, Gaucho wawepo hapa.
Hiyo tamaa yangu nayo kwa sababu wale ni watu ambao hatujaona kwa Zanzibar kuja. Kwa hiyo wakifika itakuwa ni vizuri. Natamani sana. Lakini hiyo ni sana wachia uongozi watakapoamua, lakini natamani. Na hasa hasa tukiingia na mai wetu wale wakiwepo wakitupa raha. Yule bwana mwenye bleach yule, achana na yule wa kukopia, yule kakopi, yule kaiga. Yule kaiga.
Nani aloiga?
Anafahamika. Ameiga. Si yule mwingine.
Hai gani?
Kamuiga mwenzie. Sasa unajua
Kwamba midfield teacher ameiga?
Kaiga. Sasa
Ngoma midfield teacher boli mpaka inajua tena anasema.
mwenzie. Yule kamuiga mwenzie dadangu. Lakini
Kamuiga Pacome.
yule alimuiga.
Mtu anapenda fashion. Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Asante dadangu, nashukuru. Karibuni Zanzibar. Zanzibar ni salama. Unaona Zanzibar kuna matata. Kwa hiyo tunawapenda sana. Naomba muwepo mpaka mwaka wa finali, tuwe pamoja na mnavyokuja hivi mnavyotuoji na sisi tunafurahi. Kwa hiyo karibuni, tuko salama. Hakuna tatizo lolote Zanzibar, inafikiri imetulia. Kwa hiyo tunawaambia kila la heri.
Nzuri.